Inabidi niwe makini kwenye mizigo za watu. Hivyo ilinifanya mimi niwe najiamini kwanza katika kazi ninayofanya.
Kwa kweli Frank tumetokea kumpenda sana na tukamwomba Mungu atuletee mlinzi ambaye mdogo mdogo, mwenye heshima, mwenye hekima kama Frank.
Hana kauli mbaya na wamama. Kama unavyojua hapa soko letu wengi wao ni wamama, lakini yeye kweli wameendana damu, saa ingine anawasaidia hadi kufunga kazi.
Kwa majina naitwa Frank Adam Miyage, ninaishi Murongoine, Kisongo, Arusha. Ni mhitimu wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Nainokanoka iliyopo wilaya ya Ngorongoro, na pia nimemaliza darasa la saba katika shule ya msingi Upendo Friends mwaka 2017 chini ya mkurugenzi Isabela Mwampamba.
Ninachojifunza mimi kama mtu mzima kupitia Adam Frank ni kwamba ukiweka bidii katika jambo lolote la ukiwa na nia ujue lazima utafanikiwa. Kwa hiyo hata alivyomaliza darasa la saba pale akachaguliwa shule ya Olmoti, wazazi wake wakamfanyia mpango wa kuhamia huko Ngorongoro. Mimi niliamini kabisa ya kwamba Frank atafanya vizuri.
Baada ya kuhitimu kidato cha nne, nilifanya kazi ya ulinzi Morombo. Nilifanya kazi ya ulinzi takriban miezi 6 sasa. Nilianza tarehe 7 mwezi wa 12 kazi ya ulinzi na mpaka sasa mimi ni mlinzi pale Morombo. Kilichonifanya nifanye kazi ya ulinzi ni sababu za kimaisha, kwamba ninahitaji vitu mbalimbali za kufanya. Mfano, ninahitaji kuvaa, ninahitaji kuwasaidia wazazi, ninahitaji na mimi niwasaidie wazazi wangu kwa kile kidogo ninachokipata pale. Sasa baada ya kufanya kazi hii nimepata hela ya kujikimu mimi mwenyewe na fedha za kuwasaidia wazazi wangu.
Baada sasa ya kumaliza shule, akawa sasa amefika nyumbani. Tukakaa sasa tukaangaliana. Kawa sasa tunasema Frank, sasa tutafanyaje tupate ajira, kwa sababu huku mbeleni hatuwezi. Maisha hapa nyumbani ni mbaya, hata wadogo zake unawaona hatuna maisha mazuri. Ikawa sasa kijana anahangaika na sisi tukahangaika, akaandika barua kutafuta sehemu ya kufundishia, akahangaika huku na huku hakupata. Tukasema mbona mama alitufundisha kwamba yeye alivyoanza maisha alianza na majani yale madogo akauwashia moto. Sasa tukaamua aende kazi ya usiku.
Faida niliyoipata ya kwanza ni kujikimu kimaisha kama mimi mwenyewe niweze kuvaa na kupendeza. Pia faida ya pili niliyoipata, nimeweza kujinunulia baiskeli. Baiskeli ambayo ni ya usafiri kutoka hapa nyumbani mpaka Morombo sokoni. Faida nyingine niliyoipata, nimeweza kununua mbuzi wangu ambaye naweza nikikaa hapa nyumbani na nikimtazama nasema ni kazi yangu ambayo nimeifanya hii ndio imenifanya ninunue mbuzi huyu hapa. Faida nyingine, nimeweza kununua kuku wangu kama kuku watano hivi ambaye nikiwaangalia na mimi na furaha kwamba kazi niliyoifanya ndio hii hapa. Hata nikienda nikiacha najua nimeacha hichi kwa sababu nimefanya kazi. Na mpaka sasa naendelea kufanya kazi hii kwa lengo la kupata fedha za kujikimu niwapo kidato cha tano. Changamoto nazozipata nikiwa kazini ni nyingi. Mfano, changamoto ya kwanza ni wizi. Wizi baina ya mfanyabiashara na mfanyabiashara mwenzake. Cha pili ni dharau. Baadhi ya watu wana madharau pale napofanya kazi kwamba unayofanya kazi ambayo haikustahili, hii kazi ni ngumu, hii kazi haikufai.
Amekuwa mkusanyaji mwema, hatujakutana naye katika nafasi ya kumwongopea pengine katuibia shilingi, hatujamuhisi labda ana ujanja zaidi kuliko wengine.
Na ni mtoto mdogo anasoma, lakini anaona sasa nyumbani kukaa nyumbani haipendezi, kulikoni awe kibaka au mwizi, anaamua aje sokoni kufanya kazi ya ulinzi, na ni mtoto mdogo sana. Kwani Frank si mtoto wa shule?
Kwa namna anavyoonyesha juhudi zake, tumeamua kumpatia baadhi ya vifaa ambavyo vitaenda kumsaidia katika masomo yake. Tumemkabidhi baadhi ya madaftari, limpepa, blanketi na mengine, lakini pia tumeweza kudeposit shilingi 188,000 kwa ajili ya kumsaidia katika safari yake ya elimu. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea aendelee kukaza kamba ili aweze kufikia mafanikio ambayo anatarajia kuyafikia.
Matarajio yangu ya siku za usoni ni kuelekea kidato cha tano Sengerema Sekondari Mwanza na kupambana kwa bidii zote ili kuweza kufaulu zaidi na zaidi kama nilivyofaulu hapa sekondari, na baada ya kufaulu pale Sengerema ninaamini ndoto yangu itatimia.